Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na ukingoni kabisa katika kumi la kwanza la rahma la mwezi mtukufu wa Ramadhan, nawiwa na kukukumbusha ndugu yangu, hususan ndugu yangu Muislam ambaye kwamba umeitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kualikwa katika kuitekeleza ibada hii ya funga ya mwezi wa Ramadhan kwa neno lake Mola, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nataka nikukumbushe wewe ambaye umealikwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ismu ya iman na akakuambia kwamba umefaradhishiwa wewe kufunga mwezi huu wa Ramadhan, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malengo katika hii funga, na twaambiwa na wanawazuoni katika moja ya malengo makubwa ya funga ni tahadhibul akhlaq, ni kuzisafisha tabia zetu. Tunafahamu kwamba kuna tabia nzuri na kuna tabia mbaya, lakini mimi hapa nataka niilenge tabia moja na kinyume chake, tabia nzuri ya ukarimu na kinyume chake tabia mbaya ya ubakhili. Miongoni mwa malengo ya ibada takatifu ya kufunga, malengo ambayo kwamba ni mahususi kabisa, ni kwa ajili ya kuzisokota nafsi za wale wenye uwezo na kuwaonjesha uchungu wa njaa, ili wakati watakapofuatwa na wale wasiokuwa na uwezo katika masiku yasiyokuwa ya Ramadhani, wakaenda kuwaomba msaada, waweze kuwasaidia na wakumbuke siku ile wao walipokaa na kiu na wao walipokaa na njaa, ule uchungu wa njaa na uchungu wa kiu. Sasa yule asiyekuwa na uwezo atakapokuwa anashtaki ile haja aliyokuwa nayo, mwenye uwezo amsaidie haraka, bila ya kuchukua muda, bila ya kufikiri, bila ya kuwaza. Nachokusudia hapa kukiweka wazi ni kwamba Ramadhani katika lengo lake mahususi ni kutujenga sisi tabia ya ukarimu. Mtukufu ndugu zangu katika imani, wama adraka malkaramu wassakha, ukarimu tunaufahamu ukarimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia katika hadithi, inna Allaha istakhlasa hadha dina li nafsi, hakika Mola subhanahu wa ta'ala ameichagua dini hii ya Uislamu kwa nafsi yake na kwa ridhaa yake mwenyewe Mola subhanahu wa ta'ala. Na Mola subhanahu wa ta'ala hatambui dini nyingine zote isipokuwa anaitambua dini hii ya Uislamu. Wala yasluhu lidinikum hadha illa as-sakha'u wa husnul khuluqi. Mtume Muhammad anatuambia, na hakuna kinachoendana na dini yenu hii tukufu ya Kiislamu isipokuwa ukarimu na tabia njema. Ala fazayinu dinakum bihima. Mtume anasema zindukeni, ipambeni dini yenu kwa mambo mawili hayo, ukarimu na tabia njema. Huo ndio ukarimu umeambatanishwa na dini ya Kiislamu, kwamba dini ya Kiislamu inaendana na tabia ya ukarimu, na ndiyo maana imekuja ibada ya funga. Lengo mahususi ni kutujenga tabia ya ukarimu baina yetu, bimaana wale wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo tukae sawa, watu wawe wamesaidiana. Lakini kama hilo halikutoshi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba as-sakhiyu, mtu mkarimu, karibu min Allah, mtu mkarimu yuko karibu na Mola subhanahu wa ta'ala. Karibu minan nas, mtu mkarimu yuko karibu na watu. Baidun minan nar, mtu mkarimu yuko mbali sana, mbali sana na moto. Sasa hebu utazame huu ukarimu ukiufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu ambao unakujenga wewe ukarimu, halafu ndani ya mwezi huu huu wewe ukafanya ukarimu.
Ukafanya ukarimu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyaendea yale yote ambayo kwamba ameamrisha na kukaa mbali na yale yote ambayo kwamba ameyakataza. Ukafanya ukarimu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuhuisha sunna zake, ukayafuata mafundisho yake. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna sunna nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuturu kwa tende, kufuturu mapema, kuchelewa kula daku na kuwasaidia watu, kufuturu na watu. Ndio huo ukarimu, ndio kuzihuisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kumfanyia ukarimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukafanya ukarimu pamoja na watu. Mshairi mmoja anasema kwamba wewe ukitaka kuzifanya kuwa ni watumwa wako nyoyo za watu, basi nyoyo hizo za hao watu zifanyie ukarimu, zitendee wema. Wewe ukitaka kuzifanya kuwa ni watumwa wako nyoyo za watu, basi zifanyie ukarimu, kwa sababu wema, ukarimu ni mara moja kabisa kumwingiza mtu katika huruma, unyenyekevu na utiifu kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kuzifanyia zile nyoyo ukarimu. Jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Mimi hapa nataka ukarimu huu ufanywe katika makundi yote ya watu, lakini makundi haya yafuatayo ni muhimu sana. Kundi la watoto yatima wafanyiwe ukarimu. Watoto yatima waweze kupatiwa futari, wapatiwe nguo za sikukuu, wapatiwe vyakula, wapatiwe matibabu, wapatiwe gharama za masomo shuleni. Watoto yatima, ukilifanya hilo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila zake ni kubwa sana. Lakini kuna kundi la wajane. Wajane, as-sa'i ala al-armalati wal-miskini kalmujahidi fi sabilillah alqaimi bil-laili as-saimi bin-nahar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza habari za kuwatazama wajane, kwamba mtu mwenye kuwahangaikia wajane ni kama mtu mwenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kama mtu mwenye kusimama usiku kucha kuswali, ni kama mtu mwenye kufunga siku zote. Sasa wewe umefunga halafu ukawasaidia wale wajane. Wajane ni wanawake ambao kwamba hawana wanaume, hawana waume, wamefiwa na waume zao. Ni watu wazima ambao wamekoma sasa, hawana tena ndoa, wamekaa wanahangaika. Lakini nataka wasaidiwe wanyonge, kwa maana watu wazima wasiojiweza. Hawa watakiwa watazamwe kwa jicho la huruma sana. Hawa ni watu maskini, hawa ni watu ambao kwamba tusipohimizana juu ya kupewa chakula watu hawa, adhabu ya Mwenyezi Mungu itatushikia. Wala yahudhu ala taami lmiskini, wala walikuwa hawahimizi chakula cha maskini. Kwa hiyo kama hawa watu wadhaifu hawatapewa, hawatafanyiwa ukarimu, kwa kweli mtihani wa Mwenyezi Mungu utakuja kwetu sisi sote. Lakini kuna kundi la maustadhi. Hili ni kundi la watu wa Mungu, hawa ni ahlullahi wa khasatuhu. Maustadhi ni watu wanaokaa madrasa kuwasomesha watoto Qur'an, na hususan ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Hawa ni mayatima, hawa kundi lao limewekwa nyuma sana. Hawa wamefanywa kwamba ni watu wa economy class, yani wako daraja la chini, ilhali watu hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kwamba amejifunza Qur'ani na anaifundisha Qur'ani. Huyu ndiyo mtu bora. Maustadhi hawatazamwi. Hata utaona katika baadhi ya maeneo iftari zinagaiwa, lakini utaona inaishia kwa ranki ya maimamu na kwenda juu. Maustadhi hawafikiriwi, ambao wako katika madrasa, ambao madrasa wanazofundisha school fees ya shilingi 1000 kwa watoto wote 50 waliokuwa katika chumba cha darasa, watatoa watoto watatu. Na wazazi wenye watoto wale hawamjali mwalimu yule wa madrasa, hawamuangalii mwalimu yule wa madrasa. Jamani, maustadhi wa madrasa wanawake, maustadhi wa madrasa wanadaiwa kodi, maustadhi wa madrasa wanasomesha watoto wa mashuleni wanataka kulipa ada, maustadhi wa madrasa wanauguliwa na wake zao na wazazi wao, na wao wenyewe wanaugua. Maustadhi wa madrasa wanahitajia gharama hizi, gharama tunazozihitaji sisi kwa ajili ya kuendesha maisha ya kila siku, maustadhi wa madrasa wanahitaji gharama hizi. Tuwasaidie maustadhi wa madrasa, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, wapelekewe iftari, wapelekewe zaka. Na watu mashaallah mara nyingi wanatoa zaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tutasema hilo ni jambo bora. Basi katika kundi ambalo tunalikumbusha lisisahauliwe, wafikiwe, liguswe, kama halitapata sadaka basi lisisahauliwe katika zaka, ambalo hili ni fungu lao. Hawa ni watu wako katika sabilillah. Katika mbea nane zinazostahiki kupewa zaka limo kundi la fi sabilillah, watu waliokuwa katika sabilillah. Sasa hivi kama mwalimu wa madrasa atatolewa katika kundi la fi sabilillah, basi hakuna mtu mwingine anayestahiki kuwa katika sabilillah. Na haya ni maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala wa arda, asema kama watu wanaosomesha na kusoma dini hawamo katika sabilillah, basi asema sijui ni nani mwingine katika sabilillah. Kwa hiyo nawahusieni ndugu zangu Waislamu, wale ambao Mwenyezi Mungu amewakunjulia katika vipato, na kila mmoja aliyunfiq dhu saati min saati, tusiwalenge wale ambao kwamba wana vipato vikubwa vya juu tunaowaona. Ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ndio wafadhili wa dini hii, ndio tunahusika na haya makundi yote niliyoyataja. Yatazamwe na yafikiriwe na yasaidiwe, bali wasaidiwe wote wenye uhitaji na usaidiwe Uislamu uweze kwenda mbele, ili tuwe tumefundishika kwa hii Ramadhani tuliyokuwa nayo, na tumechukua angalau somo moja la ukarimu ambalo ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu mno. Yaambiwa kwamba kule kufunga kwenyewe ni kwa ajili ya kutufunza sisi ukarimu. Namaliza kwa hadithi ya Mtume, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas, alikuwa Mtume sallama ni mkarimu kuliko watu wote, karihil mursala, kama upepo ulioachiliwa. Mtume ni mkarimu, akiombwa anatoa, na amefanyiwa majaribio ya kuombwa Mtume na maswahaba wake katika vipindi mbalimbali. Mtume alitoa, hakusita kila alipoombwa, lakini wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, Mtume ukarimu wake ulikuwa unazidi zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi na sisi tuzidi ukarimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe wakarimu katika dini yetu, tuwe wakarimu kwa wanyonge, tuwe wakarimu kwa Mola wetu kwa kufanya ibada na kuitumikisha miili yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kufaulu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.